Ndaro, hata wewe nisaidie bana kuposti ndugu yangu, na umekaa kimya tu rafiki yangu.
Kama Mungu hajapanga nipotee, wewe binadamu huwezi kunipoteza. Jamani, leo sijaja kuchekesha. Hii akaunti yangu ya Instagram nimepewa siku 7 itakuwa imefungwa na wenyewe Instagram, kwa sababu tu kuna watu wana roho ya chuki wanairipoti. Kuna watu wana roho ya chuki. Sasa mimi nimekosea nini jamani? Content gani mbaya ambayo mimi nimekosea? Useme nimepost mpaka kufanye wewe uende ukaripoti. Haya, sasa mimi nikipotea, wewe unapata faida gani? Kama Mungu hajapanga mimi siwezi kupotea, nikwambia tu ukweli. Jamani wa Tanzania wenzangu, naombeni mnisaidie na watu wote kwa ujumla. Nimefungua akaunti nyingine inaitwa Mweusi Family. Naombeni mnisaidie nipate hata followers 10,000 tu, ambao in case hii akaunti itakapoondoka niwe na posti kule, muendelee kuangalia video. So vizuri, mimi nawaambia sasa tutafika wapi hivi? Na nikwambie tu sawa, hata akaunti hii ikifungwa nitakuwepo tu. Nitakuwepo tu jamani, naombeni mnifollow kwenye hiyo akaunti mpya hapo imeandikwa Mweusi Family. Na Mungu awabariki sana. Sio tabia nzuri hizo. Asa unaripoti kwa nini? TikTok imefungiwa huku nako tena watu wananifuata tena huku. Sasa sababu nini? Mnataka sasa mimi niishije? Jamani, naombeni mnisaidie, naombeni nipate followers 10,000 tu kwenye hiyo account ambayo inaitwa Mweusi Family.
Wadada mtatuua sasa. Ni vitu gani hivyo mmeanza kutunywea? Sokoni bamia zimekuwa adimu, mnazitengenezea utelezi. Nyie, hebu acheni bwana, kila kitu mnachoambiwa nyie mnafuata tu. Si, yaani wewe unakuja geto unalala tu, ufanye chochote, unategemea utelezi. Eti baby, umeona tofauti gani leo? Acha ujinga, afu wengine haviwapendi, mngejua. Wa mwili ushakuwa sugu, umetembea na mtu karibu 700, utelezi ndio unategemea kusaidia. Aro kwambia kuteleza ndo kuanguka nani? Naweza nikateleza na nisiangukie kwako. Mtakufa vibaya. Nendeni kwa waliofanikiwa mwaulize, jamani tufanyeje tutafute hela? Njoo geto niambie baby, naomba hela ya msingi ufanye biashara. Unategemea utelezi tena. Kuteleza tu, kuoga.
Mbembe mbembe mbele si yamwe. Leo nimeamka nawaza ujinga, lakini sio ujinga, ni mambo ya msingi. Eti nimekaa nawaza. Kwa mfano Tanzania nzima hapa tungezaliwa wote ni wanaume, yaani hakuna mademu kabisa. Oya, uniuzie suruali 30,000 ya nini? Dadeki tu unaenda saruni unachonga hizi engo, watu wangekuwa nakuona mwehu. Yaani ukipendeza sana ndo unaonekana mwehu. Ingekuwa unyama sema. Sasa kwenye masuala ya kumaliza hamu ya mwili sijui ingekuwaje. Mambo yasiwe mengi. Leo nimekuleta hapa kwa Iron Shop Kinyerezi, sawa? Mambo yasiwe mengi. Soma bango lile pale, tunakopesha simu.
Sasa kiongozi, hivi kweli visa ndio inaweza kasumbua hivyo? Visa inasumbuaje hivyo kiongozi? Ah, sasa Jumanne basi ongeni na watu wa airport basi, mimi nilale airport pale hivi. Maana mimi kulala mimi saikolojia nishaiandaa Jumatatu ni Dubai. Yaani mimi kwamba Jumatatu mimi nitakuwa nimepanda ndege naenda mbele. Ongeni na watu wa airport, mimi nilale airport. Kusema kwamba nitalala nyumbani Jumatatu uongo, nitawadanganya. Ah, basi mimi unafanya vitu vya unaomba lazi gani? Lazi gani? Wewe unajua lazi gani na wewe naye? Hapo mimi mshanikwaza. Ijumanne hata kama nimetofauti ya masaa machache au masaa machache kwa bongo ni mengi sana. Ah. Jamani, kama wewe ni mkazi wa Dodoma, bado upo Dodoma, bado hujachelewa. Warembo wale pale, watu wale pale washafika, washaanza kufanya usaili. Wewe bado umekaa nyumbani tu. Watu wanafanya usaili, wewe umekaa nyumbani. Nishakwambia hapa hatuhitaji kipaji, ni mtu yoyote kubwa na uwezo wa kuishi.
Wewe kama unaweza kuishi njoo, haijalishi tuangalie kigezo chochote tofauti na kujua tu wewe unawezaje kuishi, unawezaje kufanya kuchakata mambo yako, yani hivyo tu ndio tunachokihitaji. Hii ni Padmatch Bingwa Season 3. Tukutane kwenye jumba, tunatafuta watu wakapeleka kwenye jumba na bingwa anaondoka na kitita cha milioni 30. Alafu umekaa nyumbani matama. Yes, good morning ladies and gentlemen. You good? Are you okay? You clear? Also me, I'm okay. Ila kwa faida ya Watanzania wenzangu wengine nitatumia lugha tu ya Kiswahili ili mnielewe kwa uharaka zaidi. Ila masuala ya Kiingereza ni vitu vidogo ambavyo kila mtu anaviweza. Wengi hatutaki kutumia tu Kiingereza kila sehemu kwa sababu mimi sio tour guide. Mimi sio tour guide. Kiingereza bila lengo. Huo ni tour guide sasa. Mimi natumia Kiingereza sehemu ninachotumia Kiingereza tu. Kwa hiyo jamani, kama upo Dodoma au ni mkazi wa Dodoma na unashiriki kwenye Bingwa, huu ndo muda sasa. Fika sasa hivi, tunakwenda kuanza hii asubuhi mpaka jioni. Tutafanya usajili hapa registration, sehemu ya usajili. In case uko Dodoma, fika Royal Village. Baada ya hapo tutafanya leo nafikiri na kesho. Baada ya hapo washindi watachukuliwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na michuano mwingine. Michuano mingine. E bana, kama upo nyumbani bado hujachelewa, funga safari, njoo hapa kwa ajili ya usajili.